Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu kwa niaba ya wote, kwa sababu naona watu waona ushuhuda, lakini mimi ninao ushuhuda mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu, leo ni siku ya wamama. Haleluya wamama. Bwana Yesu asifiwe, wanawake wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe, wanawake wenye ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wamama. Ni kweli tumemwona Mungu mahali hapa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana, ametupigania. Wiki hii imekuwa ni wiki ya wanawake. Tunawashukuru hata wababa waliotuunga mkono. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Karibu mama uombe kwa ajili ya ushuhuda.
Funika macho yako tuombe. Takatifu Mungu wa mbingu na nchi, Baba, tunakuinua, tunakutukuza, tunasema asante. Asante kwa matendo makuu ambayo Mungu umeyatenda katikati ya wanao. Ni kwamba Bwana tunayo furaha maana tu wazima, na uzima huu Bwana watoka kwako. Oh, pokea sifa na utukufu yawe, maana unaweza. Niombe na kushukuru nikisema asante, ni kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naenda kuwainua watengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni wanakwaya kwa wimbo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo tutakuwa tunatoa matoleo. Baba, karibu uombe kwa ajili ya matoleo.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungieni mkono kumaanisha tuko hai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilifurahi waliponiambia twende leo nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahia
Waliponiambia twende leo. Nalifurahia waliponiambia twende leo nyumbani mwa Bwana.
Wewe unaweza ukasaidia kazi moja hapa.
Waliponiambia twende leo, maana twende leo, oh, twende mama, twende baba, twende mama.
Tengeneza hiyo. Nyumbani kwa baba. Ufungue kwanza. Nyumbani kwa baba. Nyumbani kwa baba.
Amen. Ninajua kwamba siku Yesu anarudi, sijui inaweza ikawa ni siku ya mvua pia. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mungu ana kusudi, anapoleta mvua kuna kusudi lake, kuna baraka zake. Lakini kuna neema ya Mungu ipo mahali hapa na Mungu yupo. Haleluya. Tunapotaka tuende tuombe kwa ajili ya sadaka, kwa neema na kibali alichotupa Mungu na fursa aliyotuachilia Bwana kwa siku ya leo. Tuna kila sababu ya kusema Mungu wetu ni mwema, anastahili kwa ajili ya utukufu wake. Naomba ushike sadaka yako na utamkie neno. Sadaka ina macho, ina masikio, inanena. Yako mambo unayo mtumishi wa Bwana, kuna vitu umebeba, umebeba watoto, umebeba vitu vyako vingi. Unapoitamkia sadaka inasikia hiyo, inanena, inafungua njia. Unapoenda kutoa sadaka sio kitu cha kawaida, sio kitu cha polepole. Unahitaji kutamkie neno sadaka yako. Utamkie neno, ambie sadaka naenda kutoa. Tamani nione majibu kwenye maisha yangu. Tamani nione matokeo, nione majibu. Sadaka huwa inazungumza. Funika macho yako tuiombee sadaka na uinenee. Mungu, ninakushukuru siku ya leo imekupendeza. Tuko mbele ya madhabahu hii Mfalme. Tena umetukuka mno Bwana, umejaa utukufu. Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ulitolewa kwa sadaka ya pekee ya upendo, sadaka ya upatanisho. Wewe Yesu ulitupatanisha, upatanisha watu Bwana, kuokoa. Watoto wako wanazo sadaka mikononi mwao wanapoenda kutoa siku ya leo mbele ya madhabahu hii. Mungu, takasa vyombo hivi Bwana Yesu, mioyo yao ione majibu. Kuna wengine ni wagonjwa, wengine ziko changamoto za familia, wengine changamoto za ndoa, wengine migogoro ya watoto. Kuna mambo mbalimbali watu wamebeba, wengine ni wagonjwa, wanahitaji majibu.
Kupitia sadaka hii Mungu kuleta matokeo. Mungu ninayekuamini, Mungu unayejibu, Mungu unayetenda. Oh, Simba Bwana, kupitia matoleo haya tuliona watumishi wako Ana alipotoa sadaka, mwanaye aliinuliwa kuwa nabii wa kimataifa. Oh, Roho Mtakatifu, watumishi wako walipopanda sadaka uleta majibu kwenye taifa la Israeli waliokuwa utumwani zaidi ya miaka 70. Pitia njia ya sadaka uleta majibu, katatue changamoto Bwana. Tia njia ya sadaka ambayo tutakwenda kutoa ikalete majibu na suluhisho juu ya maisha yao katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu kuna vyombo vya sadaka. Chombo cha sadaka ni hiki hapa, chombo cha fungu la kumi ni hiki hapa. Haleluya. Na mtu kama anataka bahasha za zaka ni hizi hapa. Haleluya. Amen.